Wenzangu Jackson Simadoi na Riziki mkiwa kwenye studio ya mawasiliano. Hapa ni Extra Time ambaye uko na Papa Ida, na hapa tutakuwa tunazungumzia mambo mengi, tukianza na michezo ya chuo kikuu cha Kibabii, tusonge kwenye taifa la Kenya na tupaepae majuu kwenye UEFA Champions League. Lakini studio siko peke yangu, niko na mwenzangu hapa.
We will be diving more into the challenges footballers and athletics are facing in Kibabii University and also the views of comrades on 2025-2026 politics. My name is Glorine Heneshi, and before that we have our guest here who will be introducing himself.
Mimi naitwa Mufti Gorbiro, mtangazaji wa soka, pia ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili.
Labda tu nikuulize mwenzangu, umesema kwamba wewe mtangazaji wa mpira, kama mambo ya sport ulianza lini?
Nimeanza kitambo sana, nadhani nikiwa tumbo la mamangu mimi nimependa soka mimi.
Unasema
Na napenda soka sana. Babangu pia nikaja duniani, alikuwa mpenzi wa soka, alipenda timu ya Barcelona wakati wake Samuel Eto'o na Arsenali wakati wa Thierry Henry, kina Kanu na wachezaji wengine ambao walikuwa kwenye timu ya Arsenali ikiongozwa na kocha Arsene Wenger.
So unasema kwa sasa hivi wewe mshabiki wa Arsenal.
Kwa sasa Arsenal naipenda sana na pia timu ya Yanga Tanzania naipenda Yanga sana.
Sawa, kwa wale wanaotutazama wapenzi ama mashabiki wa Arsenal, kuna mwenzenu hapa kaa kitako, msikize atayasema yapi. Na labda kabla kupoteza muda, tunasema kwenye ligi ya Kibabii ama ukipenda Kibulege, hapo tunaangazia jedwali jinsi ambavyo linasimama. Ukiangalia mwenye anaongoza kwenye jedwali si mwingine ni Unity, anaongoza kwa pointi 88 akifuatwa na Umoja ambaye ana pointi 70. Watatu ni mwana Ajax FC akifuatwa na pointi 68. Labda kwa mtangazaji mwenza kuhusiana nayo jedwali jinsi ambavyo linasimama, unaweza sema vipi ama una swali lipi kwa mgeni wetu?
So, according to the way the table is standing, whom do you think will rise as a winner in the Kibabii League?
Nadhani tunafikia ligi kutamatika mwisho wa muhula huu, na kivyangu nadhani Unity ina uwezo wa kushinda ligi kwa sababu ukiangalia mwanya ambao wamepanua kwenye nafasi ya kwanza kwenye kidedea cha ligi, kivyangu nadhani hiyo timu ina uwezo sana kushinda, na pia vile vile ukiangazia wachezaji ambao wapo kwenye kikosi hicho cha Unity ni wachezaji wazuri sana, wazoefu na ni wachezaji ambao wana utulivu, na wakiwa katika nafasi hiyo ya kuongoza ligi kwa sasa na mwanya kama huo, basi nadhani moja kwa moja watashinda ligi.
Jinsi ambavyo unasema tu, kila mara tunaambiwa kwamba miujiza hufanyika kwenye kandanda. Labda tuseme ukiangalia mwanya wa Unity anaachia mwana Umoja, tuseme ni pointi 18. Unaweza dhani kwamba miujiza inaweza fanyika hapa, huyu Umoja aje ampite Unity, ama miujiza hizi zikatokea hapa?
Yamewahi tokea. Kumbuka.